Ugumba una matibabu mengi. Tangu enzi na enzi, ugumba umekuwa ukitibiwa kwa namna nyingi tofauti. Na matibabu ya ugumba ni mtambuka. Hakuna matibabu ya ugumba ambayo yako straight. Sababu ziko nyingi sana zinazopelekea mtu kuwa ni mgumba. Kwanza, ugumba maana yake ni kwamba mtu amekaa na mume wake au amekaa na mke wake, wanandoa wamekaa kwa zaidi ya mwaka mmoja, mwaka mmoja au zaidi bila kupata mimba. Hii inaitwa ugumba. Ugumba unapokaa mwaka mmoja na mke wako, mkifanya tendo la ndoa kwa mwaka mzima mara zote na bila kutumia kinga, lakini hampati mimba, maana yake huu ni ugumba. Ukitokea kwamba baba na mama mmekaa kwa mwaka mmoja bila kuwa na mimba, maana yake ni kwamba mwende hospitali mkapimwe ili kujua chanzo cha tatizo ni nini. Na ugumba katika dunia umekuwepo enzi na enzi. Hatujaanza sisi kuwa na tatizo la ugumba. Ugumba umekuwepo. Baba zetu wa imani wamekuwa na tatizo la ugumba. Baba wa imani Ibrahimu mwenyewe alipata shida ya kuwa na mtoto katika nyumba yake. Akaja Isaka mwenyewe miaka zaidi ya 65 akikaa na Rebeka bila mtoto. Lakini akaja Yakobo mwenyewe na Raheli hawakupata mtoto kwa muda mrefu. Na hili ni swala linajulikana kwa kila mmoja. Kwa hiyo ugumba haujaanzia nyumbani mwako wewe dada, ugumba haujaanzia nyumbani mwako wewe kaka. Ugumba umekuwepo hata kwa wale manabii wa zamani ambao Mwenyezi Mungu aliishi karibu nao. Kwa hiyo ni swala la kawaida katika maisha ya mwanadamu kuwa na tatizo la ugumba. Sasa katika hali ya kawaida, mtu anakaa na mke wake kwa muda wa mwaka mzima bila kuwa na mtoto, halafu hawajaenda hospitali. Ukiwauliza wanakwambia tumetumia dawa nyingi. Je, mmeshawahi kupima? Wanakwambia hatujawahi kupima. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba unapokaa kwenye ndoa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, mkishirikiana tendo la ndoa na mume wako na mke wako bila matokeo ya kuwa na mimba, basi nendeni mkachunguzwe wote wawili, mjulikane shida ni nini. Kwa mfano, kwa mwanamke lazima achunguzwe vitu vifuatavyo akiwa anatafuta mtoto. Lazima achunguzwe mifumo ya homoni zake, lazima achunguzwe mfumo wa uzazi kwa maana ya mirija yake, na mwanaume lazima achunguzwe mbegu zake kujua kama zina uwezo wa kuzalisha ama la. Kwa hii ni swala ambalo linapaswa kwa wanandoa kuzingatiwa. Ugumba unasababishwa na vitu vingi. Ugumba unaweza ukasababishwa na sababu za mwanamke, ugumba unaweza ukasababishwa na sababu za mwanaume, lakini wote kama wanandoa mnapaswa kwenda kuangalia huduma ya afya kwenye hospitali zetu nchini. Nendeni hospitali yoyote ile, nendeni mkachunguzwe kwa habari ya tatizo la ugumba katika nyumba yenu. Wewe baba, amka na mke wako, nenda hospitali, nendeni mkachunguzwe. Kama ni zahanati, chunguzweni. Zahanati itasema imeshindwa kujua tatizo lenu, nendeni kituo cha afya. Mkishindwa katika kituo cha afya, kuna hospitali za wilaya. Mkishindwa hospitali za wilaya, kuna hospitali za mikoa. Mkishindwa hospitali za mikoa, kuna hospitali za kanda, rufaa, mpaka hospitali ya taifa. Kuna wabobevu wengi wako huko. Nendeni mkawaone wataalamu katika nchi yetu. Nchi yetu ina wataalamu wengi na nchi yetu ina hospitali nyingi nzuri. Nendeni mkatibiwe kule. Msikae nyumbani bila kujua tatizo lenu ni nini. Unapokaa kwa mwaka mmoja bila kuwa na mtoto, tafadhali sana Nendeni mkachunguzwe hospitali ili kujua kwamba tatizo linalowasibu ni nini. Matibabu ya ugumba yamekuwepo tangu enzi na enzi. Ugumba umekuwa ukitibiwa kwa namna tofauti tofauti tangu mwanzo. Kwa hiyo ili ugumba uweze kutibika, ni lazima uwe umechunguzwa kwamba hasa tatizo linalopelekea huu ugumba ni tatizo gani. Unaweza ukakuta tatizo linalopelekea ugumba huu, kwa mfano, mirija imeziba ya mwanamke. Kwa hiyo kama mirija imeziba ya mwanamke, jawabu ambalo linaweza likaleta manufaa kwa huyu mama kabla hata ya kuchukua muda mrefu ni kufanyiwa IVF. IVF ni matibabu ya ugumba, na IVF imeonyesha mafanikio makubwa sana inapokuwa ikitumika kutibu habari ya ugumba. Kwa mwanamke ambaye mirija yake imeshaziba au imekatwa au ilifungwa, tiba moja ambayo ni bora kabisa ni kufanyiwa IVF. Na IVF maana yake ni kwamba yai la mwanamke linavunwa na mbegu ya mwanaume inavunwa ndani ya maabara, ndani ya chupa, ndani ya maabara, yani ndani ya chupa yai linarutubishwa, kwa maana fertilization inafanyika nje ya mwili. Fertilization inaenda kufanyika ndani ya test tube ama chupa ama kibakuli maalum ambacho kimeandaliwa ndani ya maabara. Lakini kinachofanyika hapa ni sawasawa tu na natural process ambavyo huwa inafanyika, ila hili tukio la IVF linafanyika nje ya mwili, na kwa maana hiyo IVF imeonyesha mafanikio makubwa sana. Watu wengi wamefurahi kwa sababu IVF imekuja kuwakomboa watu wengi wenye machozi mengi. Tangu mwaka 1978 ambapo binadamu wa kwanza alipatikana aliyekuwa amepatikana kwa njia ya IVF. Tangu ule mwaka wa 1978 binadamu wa kwanza aliyepatikana kwa njia ya IVF mpaka leo anaishi. Na mwaka 2020 kulikuwa na sherehe kubwa ya miaka 42 ya mtu wa kwanza kupatikana kwa njia ya IVF. Tangu wakati ule mpaka leo watu zaidi ya milioni 8 duniani wapo na wanaishi na hawana tatizo lolote. Kwa hiyo IVF ni halisi, ni sayansi halisi ambayo imekuja kuwafurahisha watu, kuwafuta machozi wakina mama ambao walikuwa wameteseka kwa muda mrefu. Kwa hiyo matibabu ya ugumba ni mtambuka. Na kwa sababu matibabu ya ugumba ni mtambuka, hayana yani mtu akiwa na ugumba matibabu yake si ya moja kwa moja. Na ndio maana unapokuwa na tatizo la kutopata mtoto, nendeni hospitali, ichunguzwe sababu. Sababu ile inapojulikana itibiwe kulingana na ilivyoonekana au ilivyojulikana. Na sio tu mtu kuamka kwenda kuanza kunywa dawa bila kupima, bila kujua, analetewa dawa tu pengine za aidha za kienyeji au za hospitali bila kupimwa. Hapana. Kama mmekaa nyumbani wewe na mke wako na unakwenda na mnaishi vizuri, mnakaa mnakutana mara kwa mara bila kutumia kinga kwa mwaka mmoja au zaidi, huo ni ugumba. Nendeni mkatibiwe, nendeni mkapimwe hospitali, mjulikane kwamba mna tatizo gani ili muweze kutibiwa. Lakini ikitokea kwamba tatizo lililoonekana ni aidha mbegu za mwanaume kuwa kidogo ama mirija ya mwanamke kuwa imeziba, na wakajaribu wataalamu kuifungua kwamba mirija hii ifunguke ikashindikana, ama ukapewa dawa kwa ajili ya mbegu zako we mwanaume ziweze kuongezeka ikashindikana, jawabu moja tu, La kufanya ni kutibiwa kwa njia ya IVF. IVF maana yake ni kwamba yanachukuliwa mayai ya kwako wewe mama pamoja na mbegu za mume wako mwenyewe ambazo zimeshindwa kuwa zinakutana kwenye mwili wako, zinaletwa hapa nje, zinakutanishwa nje. Baada ya kukutanishwa nje, zinarudishwa ndani ya mwili wako. Na process hii ya IVF inafanya vizuri sana kama mtagundulika mapema na kuwahi mapema kwenda kutibiwa kuliko kuchukua muda mrefu ukifikiri kwamba pengine kuna dawa ya kuweza kunywa ili kurekebisha mirija. Mimi sijawahi kusikia kama wataalamu wamejiridhisha wakasema mirija yako ya uzazi imeziba ama imefungwa ama ilikatwa, na wakajiridhisha hivyo, ama wewe mwenyewe mama unajua kabisa kwamba ulikatwa. Na wakati mwingine akina mama wengi wanapokutana na changamoto pengine ya kupata watoto pale wanapokuwa aidha wamepata ndoa nyingine au mahusiano mengine, yale mahusiano ya kwanza ambayo yalimpelekea pengine kufunga kizazi, kufunga mirija ile ya uzazi, anaweza akaanza kujitetea na kusema pengine mimi nilifungwa sijui, ama mimi hii mirija waliniambia imefungwa tu, inaweza kufunguliwa. Ni hivi, nisikilize. Mirija ikifungwa na wataalamu, kwa maana baada ya kufanyiwa cesarean section ukafungwa, ama unapojifungua alafu baadaye ikafungwa, huwa inakatwa, na kwa maana hiyo haina uwezo wa kuwa reversed. Hakuna namna ya kurudisha mrija ambao ulikatwa uanze kutumika tena. Hiyo mimi sijawahi kusikia na wala kuona. Kwa maana hiyo, ukiambiwa kwamba mrija wako umeziba na mrija wako pengine ulikatwa na mrija wako pengine umeonekana umejaa maji au una vimbe au namna yoyote ambayo inapelekea mbegu zisikutane na yai ndani ya mwili wako, usipoteze muda, nenda ukafanye IVF, kwa sababu IVF pekee ndio itakupa watoto kwa wakati. Na unapofanya IVF, uwezekano wa kufanikiwa ni mkubwa sana, hasa umri wako unapokuwa kidogo. Lakini hata kwa wale ambao umri umesogea sana, unaweza kupata watoto wako. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa kwenye swala la kutaka la kupata mtoto. Watoto watapatikana tu kwa njia ya IVF, kwa sababu sayansi sasa imekuja na jawabu kwa kina mama au kwa ndoa ambazo zimekaa kwa muda mrefu bila kupata watoto, wanaweza wakapata watoto sasa kwa njia ya IVF, kwa maana kwamba wanaweza wakaenda hospitali wakagundulika kwamba uwezekano wa kupata mimba kwa wao haiwezekani. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanaanza njia ya IVF, wanazungumza na mtaalamu, wanaanza kutumia njia ya IVF kutibu. Kama nilivyosema, IVF maana yake I stands for in, V stands for vitro, and F stands for fertilization. Na neno vitro maana yake ni kwamba ni kurutubishwa ama ni kukutanisha mbegu pamoja na yai nje ya mwili ili kupata kiumbe hai. Kwa maana hiyo kwamba ni njia ya kisayansi ambayo inatumika kuchukua vitu halisi ambavyo vilipaswa kukutana kwa njia ya natural process, sasa vinakuja kukutana nje ya mwili. Kusudi lake ni kwamba ni kutengeneza kiumbe na kutibu tatizo hili la ugumba. Kuna faida nyingi ambazo zinapatikana kwa sababu ya IVF.
Kwanza, IVF ina uhakika wa kukupatia mtoto katika nyumba yako. Wewe dada uliyeambiwa kwamba pengine mirija yako imeziba, we baba uliyeambiwa kwamba pengine mbegu zako ni hazitoshi, na wakati mwingine umeambiwa huna mbegu kabisa, bado una tumaini la kupata watoto katika nyumba yako. IVF hii imefuta machozi kwa watu wengi na kuleta tumaini katika familia nyingi. Lakini si hivyo tu, ukitumia njia ya IVF hasa kwa wanandoa ambao pengine wana magonjwa ya kurithi, ikiwa ni pamoja na sickle cell, kabla ya embryo transfer, kabla ya mtoto kurudishwa tumboni mwa mama, wanasayansi sasa wanao uwezo wa kuweza kuondoa yale maradhi au ule ugonjwa wa kurithi ili usirithiwe na huyu mtoto ambaye anakuja kuzaliwa. Lakini si hivyo tu, IVF inapanga idadi gani ya watoto wapatikane, na IVF inapanga ni muda gani mtu aweze kuzaa, na IVF inapanga ni watoto wa jinsia gani waweze kupatikana. Kwa hiyo unaweza kuona IVF ina faida nyingi na nyingi na nyingi sana. Je, mimi kama kizazi changu kiliondolewa naweza kufanyiwa IVF? Jibu ni ndio, unaweza kufanyiwa IVF. Kama kizazi kiliondolewa na bado uko kwenye umri wa kupata mtoto, kinachoweza kufanyika hapa ni kwamba mayai yako yanapevushwa. Baada ya mayai kupevushwa, yanavunwa, yanaunganishwa na mbegu ya mume wako kama vile wanavyofanya kwa mwingine yoyote yule, na baadaye anatumika mwanamke mwingine anaitwa surrogate, anaibeba ile mimba kwa miezi 8.5 ama 9 ili kusudi kukubebea wewe. Na haya matukio hayajaanza leo, yamekuwekwa siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo ni kwamba hakuna mwanamke ambaye, hakuna familia ambayo inaweza kusema leo katika dunia ya leo kwamba hili haliwezekani. Dunia ya leo kwa sasa tunavyozungumza, hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa habari ya kupata mtoto. Mtoto atapatikana tu kwa njia bora ya kisayansi ambayo iko kwa dunia ya sasa, ambayo ni IVF. Kwa hiyo ugumba umekuwa ukitibiwa kwa namna nyingi. Watu wamekuwa wakitibu ugumba kwa namna zote. Wakati mwingine kuna intrauterine insemination, unaweza kutibu ugumba. Wakati mwingine unaweza ukakuta pengine ni uvimbe ukatolewa, alafu mtu akashika mimba. Wakati mwingine ukafanyiwa kipimo cha HSG, alafu baadaye kikafungua ile mirija na mtu akapata mimba. Kwa hiyo kuna theory nyingi za kuweza kutibu ugumba, lakini jambo hili la IVF ni jambo ambalo limekuja kwetu kwa wakati mwafaka. Hakuna mwanamke ambaye atakosa kuitwa mama katika dunia ya sasa. Kwa hiyo wewe mama, unapokaa na mume wako kwa zaidi ya mwaka mmoja, nenda hospitali, nenda na mume wako hospitali, nendeni mkaangalie ni nani mwenye tatizo kati yenu, ili kusudi muweze kulitatua tatizo hilo mapema. Kama unavyojua, IVF inaweza kuathirika zaidi na mwanamke ambaye umri wake umesonga sana. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa na zaidi ya miaka 54, huyu mwanamke anakuwa na changamoto zaidi katika swala la kuweza kufanikisha IVF. Lakini chini ya hapo angalau mafanikio yanakuwepo. Kwa hiyo mimi ninakupendekezea ya kwamba unapokaa na mke wako kwa muda wa zaidi ya mwaka mzima, wewe bila kupata mtoto, ujue kwamba hilo ni tatizo la ugumba. Na tatizo la ugumba linaweza kusababishwa na mfumo wa homoni, kwa maana zikapelekea wewe huwezi kupevusha mayai, ama ikasababishwa na matatizo ya tubes, tubal problems ama au tubal factors, ama ikasababishwa na mambo ya mbegu. Mbegu za mwanaume ni kidogo ama hazitoki kabisa, na kama mwanaume mbegu zako hazitoki, bado liko tumaini la kuweza kupata watoto wako mwenyewe kwa kutumia mfumo wa TESA. Kwa maana kama wamesema ni azoospermia, utatumia mfumo wa TESA na utapata watoto wako. Kama mama mirija yake imeziba, hakuna dawa ya kuzibua mirija, haipo dawa ya kuzibua mirija, ya kunywa ukazibua mirija, mimi sijaona. Kwa hiyo usipoteze muda kama wataalamu wamethibitisha kwamba mirija yako imeziba. Na kama wakithibitisha mirija yako imeziba au ina matatizo fulani fulani, nenda moja kwa moja katibiwe tatizo la ugumba kwa teknolojia mpya ya IVF. Kimsingi teknolojia hii imekuwepo tangu mwaka 1978 pale dunia iliposhuhudia mtoto wa kwanza aliyepatikana kwa njia ya IVF. Mpaka leo kunakadiriwa kuwa na zaidi ya watu milioni 8 wakifurahia maisha na familia zao zikifurahia maisha kwa kupatikana watoto. Kama unavyojua, kukosa mtoto katika familia ni jambo ambalo linasikitisha sana, na wakati mwingine linaweza likasababisha familia ikafarakana. Lakini niwapendekezea kwamba hata kama mmechelewa kupata mtoto, kwa sababu ahadi ya kupata mtoto ni ahadi ya Mungu mwenyewe, ingoje ahadi ya Bwana, ingoje ahadi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio humpa mtu mtoto, na mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtoto ni mbaraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa kwa wakati wake. Wewe uliyepata mtoto leo, ushukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa kwa wakati wako. Na yule aliyekosa mtoto leo, endelea kuvumilia kwa sababu Mungu atakupa kwa wakati wake. Usije kuachana na mke wako kwa sababu hana watoto. Na wewe mwanamke usije kumwacha mume wako kwa sababu ana tatizo pengine la mbegu. Nendeni kawaoneni wataalamu, watawaelekeza namna gani ya kufanya ili muweze kupata watoto kwa wakati ufaao. Kwa hiyo matatizo ya ugumba yamekuwepo, na matatizo ya ugumba kwa dunia ya sasa yanatibika, na matibabu ya ugumba, hata kama ikitokea mwanamke huyu mirija imeziba, mwanamke huyu kizazi kiliondolewa, mwanamke huyu alichelewa kupata watoto mpaka umri umesogea, mwanamke huyu hana sababu ya kukosa mtoto kabisa, bado tumaini la kutumia IVF lipo, na IVF ni halisi. Utapata watoto unaowataka na utawafurahia. Bwana akusaidie.